Inavyoonekana unaumwa ugonjwa wa macho. Kama haumwi ugonjwa wa macho, basi unaumwa tumbo. Kama haumwi tumbo, basi una fangasi sehemu za siri. Ndiyo, nikikuangalia sura yako, wewe una fangasi sehemu za siri. Ni kweli, usinikatalie. Wewe una fangasi sehemu za siri.
Zero, oh, zero brain, zero, oh. Akili ana huyo, huyo, chizi huyo.
Wewe, sipendi ujinga mimi, sipendi upuuzi. Nakwambia hivi, nipeleke kwa huyo daktari anayejiita ZEROBREIN. Twende huko huko, acha kutiatia huruma, sawa?
Sawa kaka. Oh, no. Kwa nini mnaingia sehemu ya watu huku mnapiga makelele? Nini tatizo?
Aka kabinti kinaanza kunifumula ubongo wangu. Sehemu ya watu, kwani sisi ni wanyama? Sasa mdogo wangu, wewe usipate shida. Kaa pale kwenye benchi. Kaa pale nionyeshe moto humu, wamjua Afande Mabuti ni nani? Mshenzi matusi, cheusi mbangala na kugeukia wewe hapo. Oh, hii ni sehemu ya watu. Kwani sisi ni wanyama? Eh? Sisi ni wanyama?
Sio wanyama.
Ni kipi kilichofanya sisi kwambie hii ni sehemu ya watu? Kipi ambacho kilifanya wewe ulopoke kutuambia sisi hii ni sehemu ya watu?
Samahani sana afande, tatizo hapa kuna wagonjwa, wengine wamelazwa, wengine wana presha. Ina maana mkiingia fujo namna ile, unaweza ikapelekea kifo chao. Kwa hiyo samahani sana.
Wewe ukirudia siku nyingine kunifananisha mimi na mnyama nitakuja nikuoneshe upande wangu wa pili. Haya, nataka nijibiwe haraka sana. Huyo ZEROBREIN, huyo daktari anayejiita ZEROBREIN yuko wapi?
Yupo ofisini kwake, lakini ngoja kwanza nipige simu.
Unataka kupiga simu? Hiyo simu ya nini wewe? Usinichanganye kichwa kabisa. Nionyeshe ofisi yake iko wapi.
Hii hapo huo, mlango wa kwanza, mlango wa pili ndio ofisi yake.
Shenzi matusi. Sasa siku nyingine endelea kunibishia bishia, sawa eh? Sauti pana kama la mwanaume. Hivyo ni mwanaume ama mwanamke wewe?
Mama, leo nimejikanyaga. Wewe ndio nani yako yule?
Yule ni blaza wangu, anaitwa Afande Mabuti. Vipi? Mkali eh?
Inaonekana kama ningeendelea kuleta mambo mengi ingenitokea puani. Acha kumalizana naye huyo ZEROBREIN. Angemjua.
Inavyoonekana unaumwa ugonjwa wa macho. Kama haumwi ugonjwa wa macho, basi unaumwa tumbo. Kama haumwi tumbo, basi una fangasi sehemu za siri. Ndiyo, nikikuangalia sura yako, wewe una fangasi sehemu za siri. Ni kweli, usinikatalie. Wewe una fangasi sehemu za siri. Hey, hey, hey. Yaani wewe unataka kuona mimi upande wangu wa pili, si ndio? Eh? Nani mwenye fangasi sehemu za siri? Umenipima saa ngapi? Au mimi nimekwambia saa ngapi wewe? Sasa nikwambiaje? Kaa kwenye kiti chako pale tuanze kufanya maongezi haraka sana. Nina mada muhimu sana ambayo imenileta hapa. Mada muhimu gani bwana? Ngoja kwanza nikupime macho. Wewe utakuwa una ugonjwa wa macho wewe.
Hizi ni ngapi? Hesabu 1, 2, 3, 4. Ngapi hizi?
Yaani wewe sijui kwa nini ulikuwa daktari. Nimekwambia hivi, kaa kwenye kiti chako tuanze kufanya maongezi. Mama kunipima macho yametokea wapi? Nimekuja hapa nataka kufanya maongezi na wewe. Kaa kwenye kiti chako.
Ah, karibu, karibu sana. Niliondoka kidogo nimerudi. Ngoja nikae kwenye kiti changu, tuanze kufanya maongezi.
Niliposikia jina ZEROBREIN nikajua kabisa huyu ni jina tu. Kumbe akili vizuri hana. Eti anasema alitoka ndo karudi sasa hivi anataka kukaa kwenye kiti chake. Alitoka alikuwa wapi? Hapa alikuwa anaongea na nani?
Yes, kama kawaida. Movie yetu inaanza pale ofisini kwa ZEROBREIN. Amefika jamaa mmoja amevaa magwanda yake kama ya kuvalia sanda hivi. Ehe, hebu niambie una shida gani? Jamaa akawa anamwangalia huyu jamaa afande. Atafanya nini sasa?
Kwa hiyo hapa hapo ushakuwa DJ Make, si ndio? Unaanza kutafsiri movie, si ndio? Wewe huo uchizi wako nipelekee huko. Alafu hapa hakukufai kabisa. Wewe ulihitajika kuwa milembe. Yaani wewe hospitali zako na zimile na sio daktari, wewe ndo uwe huyo mgonjwa. Chizi. Sasa sijui kwa nini ulikuwa daktari. Hebu niambie. Mdogo wangu kule Amara yule ambaye amerudi nyumbani na bandeji kubwa hapa, ulimfanya kitu gani?
Picha inaanza kwa mara ya pili pale. ZEROBREIN anaanza kujifikiria tena. Din, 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 din. Akamkumbuka vizuri kwa nini alimfanyia operesheni wa kichwa. Akamwangalia huyu jamaa. Huyu jamaa anakataa kabisa, hana ugonjwa wa fungus, lakini huyu anazo fungus za sehemu za siri, huyu anazo, lakini anakataa. Jamaa akakumbuka, akamuuliza, ehe, oya we, huyo jamaa ambaye nimemfanyia operation wa kichwa huyo anaitwa nani?
Wewe ukiongea na mimi huo uchizi wako uweke pembeni, sawa? Hiyo habari ya kuongea kama tafsiri movie sitaki. Anaitwa Amara. Anaitwa Amara Mabuti. Naomba umwangalizie humo. Yuko hapo. Amara! Ingia humo ndani, ngoja aje. Niambie blaza, nimekuja. Yaani nimekuita hapa, huyu mwenda wazimu hapa akuone kwa sababu anajifanya yeye ni chizi zaidi bila kujua mimi ni chizi. Alafu ukiwa unamwambia, mwambie kabisa kuwa mimi akili zangu zimeenda chooni. Zimekojoa mkojo na mavi, alafu ndo zikaja kuwekwa kwenye kichwa changu.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo naomba umwambie vizuri kuwa mimi ni chizi zaidi ya yeye, sawa? Daktari. Wewe, nimekwambia umuite daktari, muite chizi. Huyu hana sifa ya kuita daktari. Huyu alihitajika kuwa milembe. Nashangaa kwa nini amekuja hapa. Muite chizi. Mwambie huyu kaka yangu akili zake zilienda chooni, zikakojoa mikojo na mavi, ndivyo zikaja kuwekwa kwenye kichwa changu mimi. Mwambie haraka sana kabla sijaendelea. Aha, sawa. Daktari, huyu kaka yangu akili zake zilienda chooni, zikaweka mikojo na mavi, ndizo zikaja kuweka kwenye kichwa chake.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo kama wewe unajifanya chizi, huyu kaka yangu ni chizi kushinda wewe. Yaani mdogo wangu, kwa muktasari huo, hili jamaa hili lazima atajua kuwa mimi ni chizi zaidi yake. Wewe, mimi ni chizi zaidi yako. Mdogo wangu, unaweza kutoka tu na kwenda kupumzika pale kwenye benchi. Hii shughuli, hii kazi wewe haikuhusu kabisa. Mimi nipo naye nakula sahani moja naye mpaka tonge la mwisho. Naona sasa tumebaki watu wawili tu. Sasa naomba nikuulize, mimi ni chizi, tena chizi yenyewe ni plus chizi. Chizi mara hizi mara mbili. Sasa jifanye wewe chizi, mimi ni chizi zaidi yako. Utachezea makonde hapa. Sasa nakuuliza, naomba unijibu kwa wepesi na kwa haraka sana. Ulimfanyaje mdogo wangu?
Ilo swali lako linaniweka mtukati sana. Kwani wewe amekwambiaje kwani? Nilimbaka au nilimuua? Ndiyo, nakumbuka mimi nilimuua yule.
Yaani ambake na amuue. Yaani ambake mdogo wangu mimi.
God have mercy upon us.
Wewe unaweza kumbaka mdogo wangu mimi wewe na kumuua yule ni msimu wake? Wewe kumbe unajifanya chizi, eh? Nataka nikuoneshe hapa leo, nataka nikuoneshe kuwa mimi ni chizi mara mbili kama nilipokuambia, kwa sababu muda wote naongea kutumia maneno. Nataka nibadilishe staili ya maongezi kwa sasa hivi. Nataka nikufumule makofi, nikufanye mwekundu, na wewe weupe wako uliozidi kushinda mimi, hapo unakuwa mwekundu hapa.
Ukisikia hicho kinanda unahisi nini? Iko ni kinanda cha kufa. Yaani mdogo wako pale nisipomtibia kwa mara ya pili tena, hakuna daktari ambaye ataweza kumtibia.
Lakini mimi ndio naijua dawa ya pale. Yaani ule operesheni nimeukata ubongo wake kichwani hapa. Ukijaribu kunipiga mimi kofi, sitamtibia tena. Nitaomba hapo hapo dua nife na kufa. Alafu hakutokuwa na dawa nyingine. Mnada wa kifo huo.
We, usiniambie. Ina maana pale ulichokifanya pale kichwani kwa mdogo wangu hakuna daktari mwingine anayeweza kumtibia zaidi ya wewe.
De Sterling akaanza kumwangalia pale. Baada hapo Sterling akaamua kumjibu, ndiyo, yani mdogo wako nisipomtibia mimi, hakuna daktari, hakuna mganga anayeweza kumtibia pale. Na ukinipiga kofi moja tu, naomba dua kwa Mwenyezi Mungu aniue hapo hapo ili mdogo wako naye hafe. Ah, nani bwana akupiga kofi? Daktari mkubwa kama wewe, mwenye nyota zako, mwenye hazi yako, eh? Nani akulambe kofi? Mimi siwezi kukulamba kofi kabisa. Mimi ninachotaka mdogo wangu pale umsaidie, eh? Umsaidie pale mdogo wangu kwa sababu sielewi kwa nini kafungwa bandage. Kwani pale bandage umemfanya nini? Aha, pale kwenye bandage ilikuwa hivi, mimi nilikuwa humu katika ofisi yangu natibia tibia wagonjwa wangu, na mteja mmoja hapa alikuwa anauma utapia mlo, tumbo hilo, eh? Alipokuja akaingia mpaka ndani, eh? Alipoingia ndani nikamuulizwa kipi kinakuuma? Akanambia kichwa. Aliponiambia kichwa, mimi nikamuuliza kichwa chako kinauma wapi? Akanambia hapa katikati. Nikamuuliza vipi kwenye komwe mbele hapa? Akanambia hapa umi. Vipi kwenye kichogo? Vipi kunauma? Akanambia hapa umi, lakini kunauma wapi? Hapa katikati. Aha, hapo katikati ndipo nikamwambia alale pale kwenye kitanda pale. Ehe, baada ya kulala ukamfanya nini? Hapo ndipo udaktari wangu ulipokuja. Kwa kuwa yeye anaumwa hapa kwenye katikati, anaumwa, ndipo nikamwambia alale pale kitandani, nikamfanyia operesheni wa kichwa. Baada ya hapo nikamfunga. Ulimfanyiaje operesheni wa kichwa wakati anaumwa kichwa? Ulihitajika kumpa dawa.
GADAF MTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAF MTAA.